As many as of that opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay.
Mswada wa mamlaka na hadhi uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Eldas Adan Keynan na kupitishwa na bunge wiki iliyopita umeendelea kupata shutuma.
Asante na tuketi.
Hii leo Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake akionekana kuunga mkono wanaopinga. Rais alitaka bunge kuwajibika na kufuata mwongozo wa katiba kila unapojadili na kupitisha miswada.
Zile sheria ambazo twapitisha ziwe zinalingana na katiba ambaye sisi kama Wakenya tumeipitisha.
Rais sasa anataka wabunge kurejelea mswada huo kuupiga msasa ili kuondoa vipengee vyovyote vinavyokinzana na katiba, hasa kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kusema kwa ujumla.
Na wauliza wairudie, waiangalie tena, watoe hizo sehemu ambazo zaudhi katiba yetu na tuweze kuendelea. Hatuwezi kuogopa uhuru wa watu kusema yale ambao wanataka kusema. Lazima tulinde, lazima tuhakikishe ya kwamba Wakenya wote wako na uhuru wa kusema.
Mswada huo unapendekeza faini ya shilingi nusu milioni au kifungo cha miaka 2 au yote mawili kwa yeyote anayechapisha habari zinazodhaniwa kuchafulia bunge jina. Rais hata hivyo ametaka uhuru huu usitumiwe visivyo.
Wakati tunasema yale ambayo tunayasema, tuyaseme kwa njia ambayo itatusaidia kuleta umoja, kuunganisha Wakenya, kuleta amani na kulinda maendeleo ambayo twayatafuta kama wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
Mswada huo pia utajadiliwa kwenye bunge la Seneti. Baadaye utarejeshwa kwenye kamati ya kupanga ratiba ya bunge ili ujadiliwe tena, ambapo inatarajiwa vipengee tata vitaondolewa kabla ya kuwasilishwa tena bungeni. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.